Kinara wa muungano wa upinzani CORD Raila Odinga amejitokeza na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kukoma kuwa na hasira na badala yake kuonyesha Wakenya miradi serikali inadai imegharimiwa na pesa za Eurobond.
Na tumeuliza eti hii pesa ilitumiwa kwa njia gani? Ilipitia wapi? Niliingia wapi? Nilienda wapi? Manake mpaka wakati huu hatusikia hata harufu. Kwa hiyo pesa tunaongea juu yake ni kama mara 10 Thika Highway. 10 Thika Highway. Na ilichukua miaka 4 kujenga hiyo Thika Highway. Sasa hiyo pesa tunaambiwa imetumiwa na imekwisha hiyo pesa. Manake mwezi jana walirudi tena kukopesha dola milioni 600 ili serikali iweze kutembea. Manake tayari tuko katika hali ya mahututi.
Viongozi wa upinzani wanashikilia kuwa serikali imeshindwa kuwajibikia shilingi bilioni 140 za Eurobond.
Hiyo pesa imetumika ndani ya mpango ya mwaka moja ikafanya kazi gani? Kama ilikuwa ni mambo ya mitambo ya stima ni gani? Kama ni mambo ya maji au unyunyizaji wa maji, irrigation project gani ambayo imejengwa kwa hiyo? Na hizi miradi ya miundo msingi haiwezi kujengwa kwa njia haraka ndani ya mwaka moja. Swali tumeuliza serikali. Kwa hivyo nimeambia Rais Uhuru Kenyatta ati majibu yuko na ofisa zake, sio na sisi. Na kama yeye anajua atueleze, tuende tukaangalie, na sisi tutaridhika. Sisi hatutaki kuhujumu uchumi. Sisi tunataka kutetea mali ya umma yetu.
Siku ya Alhamisi, maafisa wa tume ya kukabiliana na ufisadi EACC walifika katika ofisi ya Raila na kumtaka afike ofisini mwao siku ya Jumatatu kuhojiwa kuhusiana na madai yake ya Eurobond na hata kufunga lango lake asiweze kutoka afisini kwa gari. Ilimbidi Raila kutembea kutoka afisini, lakini kinara wa CORD ameapa kutofika mbele ya EACC.
Sio kutishwa ati usipokuja kwa ofisi yetu tutakuja kukushika. Nataka wanajua ofisi yangu, juzi walikuja. Wakitaka tena kesho wakuje wanichukue. Mimi siogopi. Wakitaka kunipeleka, niliwaambia kule wanasema Kamiti, wao hawajaingia huko, mimi ndiye najua.
Kwa muda sasa, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekuwa wakikashifu viongozi wa upinzani kwa kutumia propaganda kuhujumu uchumi. Tume ya EACC ilikuwa imepatiwa makataa ya siku 10 na afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma kuweza kuchunguza wale wote waliohusishwa na kashfa ya Eurobond na kuwasilisha ushahidi wake katika ofisi hiyo. Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo EACC itatimiza makataa hayo. Vincent Oduor, QTV, Nairobi.